Nadhani muda umetukimbia sana na muda ni mali. Basi naomba nikuinue ndugu mwenyekiti uweze kutufungulia kikao chetu tuweze kuendelea na ajenda zilizo mbele yetu. Mwenyekiti, karibu sana.
CCM mpya, Tanzania mpya. Tanzania mpya. CCM mpya. Ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tabora, mjumbe wa kamati ya siasa, kada wetu, mkuu wetu wa mkoa, ndugu yetu Ras, katibu tawala wa mkoa wetu wa Tabora, wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya mkoa, habari za asubuhi. Katika ufunguzi wa hotuba yangu ningependa kusema yafuatayo. Kwanza, napenda niwapongeze sana kwa sababu hiki ni kikao maalum, lakini ni kikao cha kwanza tangu tumalize kazi ya uchaguzi. Hongereni sana kwa kufanikisha uchaguzi. Sababu moja ya kazi kubwa ya halmashauri kuu ya mkoa ni kupanga mikakati ya ushindi katika mkoa. Niwapongeze halmashauri zote za wilaya, kamati za siasa za wilaya na sekretarieti zote za wilaya kwa kazi kubwa mliofanya ya kuratibu uchaguzi uliopita. Hongereni sana. Kwa msingi hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wale wajumbe wote wapya ambao wamepita kwenye chaguzi hizi, wakiwemo wenye viti wetu wa halmashauri ambao unajua wengi ni wapya ukiacha wa zamani wawili. Karibuni sana kwenye kikao chenu cha kwanza hiki. Lakini vile vile ningetumia nafasi hii pamoja na kuwa hawapo, lakini wapongeze wabunge wote walioshinda na wabunge wapya ambao wanaingia mara ya kwanza kwenye kikao chetu cha halmashauri kuu ya mkoa. Karibuni sana kwenye kikao hiki. Lakini na rekodi yangu kama sikuisahau inaniambia na mkuu wangu wa mkoa ni kikao chako cha kwanza kama halmashauri kuu, na ni kikao ambacho unawasilisha taarifa wewe na wataalamu wako, taarifa ya utekelezaji. Mheshimiwa wajumbe, taarifa hii imeshachakatwa na kamati ya siasa ya mkoa. Kwa hiyo ni kamati ya siasa ndio inawasilisha hapa, lakini na yeye tulimuomba aje na wataalamu wake wachache katika maeneo ambayo yatahitaji ufafanuzi, basi wataalamu watamsaidia mkuu wetu, lakini yale mengine yatafanywa na kamati ya siasa kwa sababu tumesha yapitia. Na vile vile niwathibitishie wajumbe wa halmashauri kuu, tumekuja kwenye wilaya zenu kuangalia baadhi ya miradi mbalimbali ambayo tunaamini na nyinyi kwenye wilaya zenu mlitembelea baadhi ya miradi ambayo ma-DC, makamisa, wajumbe wa kamati za siasa husika waliyaongoza. Kwa hiyo naamini maeneo mengi ya yale ambayo sisi tumeyapitia basi tutasaidiana katika kufafanua. Kwa imani yangu kikao kitakuwa muda mrefu, lakini naamini tutachambua kwa kina, kwa sababu moja ya kazi ya halmashauri kuu hii ya mkoa ni kutoa mwelekeo wa utekelezaji wa serikali mkoani. Kwa hiyo naamini yale tutakayoyaona yenye mapungufu basi tutayatolea maelekezo, na yale tunaona yenye mafanikio tusisite kutoa pongezi, kwa sababu tabia za binadamu hupenda kukashifu tu au kusema mabaya bila mazuri. Yale mazuri ambayo wamefanya wakiweko watendaji, basi naamini tutawapa sifa zao, na yale ambayo yanatakiwa ufafanuzi wa kina tutatolea maelekezo. Baada ya maelezo hayo, naomba nitamke kikao kimefunguliwa. Asanteni. Ili na kuitolea maelekezo pale ambapo tunaona sasa kama halmashauri kuu hapa tunaweza kuenda vizuri katika utekelezaji wa ilani yetu. Karibuni sana.
Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa taarifa iliyotoka, kipindi hicho husika ni kipindi ambacho mkoa wa Tabora kwa ujumla ulivuna mazao kwa kiwango kikubwa sana, hasa yakiwepo mahindi na nafaka zingine. Bahati mbaya, bei ya soko hapa mjini au mkoani kwa ujumla haikuwa ya kuridhisha, hivyo kupelekea wafanyabiashara wengi wameamua kutoka nje ya nchi yetu. Wengi wamepeleka mazao yao Kenya na wengine wanapeleka Burundi. Lakini cha kushtua, ndani ya siku hizi mbili tumesikia kwenye vyombo vya habari kwamba mazao kutoka Tanzania yanakataliwa kule Kenya, na sababu inayotoka kule kwamba nafaka hizi Zimekutwa zina sumu. Sasa swali langu mimi nipenda kuuliza mkoa wetu, je, taarifa hii ni ya kweli kwamba nafaka zinazotoka Tanzania ikiwepo Tabora zina sumu kiasi kwamba kule Burundi wameyakataa na hapa Kenya wamekataa? Ukweli ukoje? Je, mkoa umeshafanyia kazi swala hili kwenye masoko yetu? Kama ni sumu, sumu hii inatoka wapi? Sumu hii imetoka wapi? Ni mazao ya mwaka jana, kwa sababu naamini kwa mwaka huu mazao yetu hayajaanza kwenda. Shahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hata hujaanza kuyapeleka. Tungependa tupate maelezo kufafanua swala hili, kama kweli kuna sumu. Sasa wafanyabiashara wetu wanaponea wapi? Pili, kwenye kilimo hiyo hiyo nimesikia taarifa ya kilimo cha umwagiliaji imetajwa Inala. Kidogo nimepata mshtuko kwa sababu Inala ile bwawa mpaka sasa hivi kilimo hakijaanza, lakini huku taarifa tunaambiwa mkoa tayari ipo kwenye orodha ya mabwawa yanayotekeleza katika yanayofanya kazi za kilimo na Inala imo. Sasa sijui ni Inala hii nayoijua au nyingine. Naomba kuwasilisha.
Nishukuru na nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa kwa jambo moja ambalo mimi nimeona ni zuri sana. Nakumbuka huwa nikienda mimi kukata tiketi ya ndege kuja Tabora, nikikata tiketi unakuta ndege ndogo ndogo, sio Bombardier, alafu mnachanganya mpaka na Kigoma. Lakini nimefurahi sana kuniambia kwamba uwanja wa Tabora sasa Bombardier inaweza ikatua, kwa sababu yani ukitaka kupanda ndege kubwa mpaka upande ya kwenda Mwanza. Lakini hilo na kupongeza sana mkuu wa mkoa. Vile vile mimi nilitaka kutoa ushauri ndugu zangu, kama kuna mashamba ya kupanda korosho tunaweza kupewa vyama vya Mapinduzi, tungekuwa tunapewa hata eka moja tunapanda. Kwa mfano mimi wilaya yangu pale, mwenyekiti naongoza kamati ya siasa, tunaenda tunapanda hata eka 2 za korosho. Hili lingekuwa zuri sana kuboresha kila wilaya. Lakini nafikiri miradi mingine imetajwa humu, mwenyekiti ulikuja ukatembelea, tunaendelea vizuri. Asanteni.
Hilo mimi nitalijibu kabla ya wengine hilo la ukataji. Haizuiliwi, anzisheni mashamba ya block farm kama alivyo.
Lakini na maboresho kwenye kablasha. Ili kablasha mmetupa zuri, linaeleza mradi, fedha zilizotengwa, fedha zilizotumika, hatua ya mradi ulipofikia, kata ya mradi na asilimia. Haionyeshi fedha hizi zinatoka wapi. Ni mapato ya halmashauri yetu ndani, ni fedha za serikali kuu taifa, ni fedha za mkoani, ni fedha za wahisani, zilitoka wapi? Hata kama zililetwa Fisi tujue, zililetwa Bundi tujue, zilitoka kwa makusanyo ya ndani. Maana asilimia kubwa ya miradi hii humu, mimi nimesoma humu kwenye wilaya yangu Igunga, ni ya serikali kuu na ya wahisani. Makusanyo ya ndani ya halmashauri hakuna kitu. Hata tukipa ile nini hiyo ya mikopo ya vijana, wanawake na nini wazee, mimi kwenye wilaya yangu ni sawa na hakuna tu. Si nini walemavu, utanisame nilikwenda spidi kidogo.
Wewe unasema kuna
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba maboresho kwa awamu nyingine ni kwamba tujue chanzo cha mapato ili tuweze kuona na sisi wapi tunakaba ili goli liende vizuri.
mwenyekiti.
Mkoa. Changamoto nyingine ni mawasiliano. Bahati mbaya sana kwenye kabrasha hili haikuwekwa wazi kwamba kuna mkakati gani wa kufikisha mawasiliano maeneo ambayo kuna utata au kuna changamoto hii. Kwa mfano, katika manispaa ya Tabora tuna changamoto kubwa kwenye kata ya Itetemia. Kwa mkoa ni shahidi, katika kata iliyotupa shida sana wakati wa kampeni na walitudai sana swala la mawasiliano ni kata ya Itetemia.
Hakuna mnara hata mmoja wa simu yoyote kata nzima. Ukienda kata Itetemia ni kama umeenda nchi nyingine, simu zote zinakuwa likizo. Wewe ni shahidi, mkuu wa mkoa umeenda kule, katibu wa mkoa ni shahidi, amekwenda kule, tulikuwa naye wakati wa kampeni, na hata mwenyekiti wa mkoa anajua. Bahati nzuri pale kuna ndugu zake, kwa hiyo huwa akienda na yeye anajua kabisa kwamba simu pale zinakuwa tu mfukoni. Utakapotoka eneo lile ndipo unapata message na kujua kama watu walikupigia. Ni vizuri nalo tukapata mkakati. Ofisi ya mkuu wa mkoa ina mkakati gani katika hili kuhakikisha zile kata zote ambazo hazifiki na mawasiliano zifikiwe na mawasiliano, na hasa kwa sababu ni ahadi.
Ni siasa. Na sehemu kubwa ya mapato ya halmashauri zetu za wilaya kwenye mkoa wa Tabora yanatokana na tumbaku. Niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda ukishafika wa kuuza tumbaku wakulima wasimamiwe vizuri, kwa sababu kuna watu wawili pale ambao huwa wanahusika sana kwenye masoko la tumbaku. Kuna mtu mmoja anaitwa Classifier ambaye ni mteuzi, lakini kuna mwakilishi wa makampuni. Sasa inashangaza sana wakati wa kuteua kwamba sasa mkulima ananunuliwa tumbaku yake, lakini anakuja mwakilishi wa kampuni anatengua uteuzi wa classifier. Hiyo inafifisha sana na inanyongesha sana hali inayofanya mapato ambayo yanakwenda kwenye halmashauri husika yanashuka. Aidha, uzalishaji unashuka wa wakulima wetu wa tumbaku kwa sababu hawapei moyo na hauzi kwa bei inayotakiwa. Mheshimiwa, na mimi nichomekee la mwisho. Wilaya yetu ya Uyui iko kama na wilaya ya Kaliua. Pale kuna taasisi nyingi ambazo ni kwa ajili ya huduma ya wananchi wa wilaya ya Uyui ni hakuna. Mfano watu wa fedha kwa maana ya benki, watu wanatoka kule kwa ajili ya kupata huduma ya kifedha Tabora mjini. Kwa ni lini watu wa benki lini watajenga pale kwa ajili ya kutoa huduma za kifedha? Lakini jambo la pili ni swala la wafanyabiashara wetu. Swala la wafanyabiashara tunafuata hapa mkoani TRA. Kwa ningeomba sana watu wa TRA wawepo pale Uyui kwa ajili ya kutoa huduma ili kuwapunguzia mzigo watu wanaotoka zaidi ya maili 100 na kutoka kata ya Roya kuja Tabora mjini kwa ajili ya kufuata huduma hizo.
Mwenyekiti, wimbi la ukatikaji wa umeme limezidi, na bahati mbaya umeme unakatika bila mpangilio wowote, bila taarifa yoyote. Nyumba zinaungua, vyombo kwenye majumba vinaungua. Hasara hiyo hatupati majibu ya nani anafidia, lakini mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kinatukanwa. Niombe mkuu wa mkoa atupatie majibu ya kwa nini umeme umezidi kukatika namna hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nazungumzia sehemu ya elimu katika shule ya msingi ya King'wankoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii mimi mwenyewe tumefika kamati ya siasa mwezi Februari. Shule hii watoto wanatia imani sana. Madarasa 6 hayapo, watoto wanakaa chini na hawana madawati wala hakuna majengo. Nilikuwa na ushauri ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hapa ninaona katika ambavyo viko shule ya msingi ambavyo ingejengwa shule ya msingi Milambo, kutokana na hali ilivyo, kwa sababu kule Milambo bado kuna swala linashughulikiwa na serikali. Nilikuwa na shauri hizi shilingi milioni 40 zisiende Ushokola kama zilivyoelekezwa, ziende shule ya msingi King'wankoko ili kuwanusuru hawa wanafunzi madarasa 6 wanaokaa chini na ambao hawana madawati. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Niombe sasa au niulize kwanza, serikali ya mkoa wa Tabora ina mkakati gani kukomesha vitendo vinavyoendelea vya mauaji? Manake mauaji haya na wilaya ya Sikonge sisi ni wahanga wakubwa wa kutekeleza mauaji haya, yakiwemo hayo ya visasi, ya wivu wa mapenzi, lakini migogoro ya ardhi. Lakini jambo la pili, niiombe serikali ya mkoa isimamie kwa ukamilifu serikali ya wilaya, kata, vijiji na vitongoji, kwa sababu tunaposema, uliposema migogoro ya ardhi, nina imani upo uwezekano Wa kuitatua ile migogoro kwa wakati. Kutokana na ule ucheleweshaji wa utatuzi wa migogoro ya ardhi ndio unaopelekea kutekelezwa mauaji mengi na hasa yaliyopo hata katika wilaya yetu ya Sikonge. Niombe sasa serikali ya mkoa isimamie kwa ukamilifu kutatua migogoro kwa haraka, hasa ile inayohusu ardhi. Lakini bii yake migogoro hii imekuwa ikichangiwa sana na viongozi wetu wa ngazi za chini. Badala ya kupeleka migogoro hii kwenye ngazi husika ambayo inaweza kutatua kwa haraka na kwa wakati, imekuwa ikichukua sheria mkononi na kuamua wao kama vile mabaraza ya ardhi, hasa ngazi za vitongoji na vijiji. Niombe sana serikali ya mkoa ilitazame hili, isimamie kwa ukamilifu ili kukomesha vitendo vinavyoendelea vya
Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye masuala ya afya. Nimeona hapa kuna kituo chetu cha Igalula ambacho wanasema mpaka sasa kimekamilika kwa 90%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo kile kilianza ujenzi toka mwaka 2019, lakini mpaka sasa mwenyekiti, kituo kile hakifanyi kazi kwa kweli. Kipo kama kipo tu na wananchi wa kule wanalalamika. Lakini ndani ya kituo kile kuna jengo ambalo wananchi kwa nguvu zao pamoja na wadau walilianzisha. Jengo lile ni kwa ajili ya general ward, limefikia mpaka usawa wa rinta. Lakini mpaka sasa toka mwaka 2016 hakuna jambo lolote ambalo serikali imeweza kulifanya. Kwa hiyo wananchi wa pale wanalalamika kwamba tulihamasishwa, tumeyafanya, lakini mpaka leo hii jengo letu halijafika popote. Sasa tulitaka kujua serikali wana mpango gani kuhakikisha kwamba ile general wards zinakamilika, lakini vile vile kuhakikisha kituo cha afya cha Igalula kianze kutoa huduma kwa sasa, kwa sababu wananchi wanapata tabu.
Lakini nataka tu na mimi nitoe ushauri kwa maana ya kushauriana kwenye eneo la ushirika. Tujitahidi kuongeza kasi ya kusajili vyama vya ushirika. Lakini watu kwenye kusajili vyama vya ushirika wamejielekeza kwenye kusajili vyama vya wakulima wa mazao. Lakini kwa mkoa wa Tabora natafuta takwimu, sioni chama chochote cha ushirika cha wafugaji. Badala yake kuna vyama vya wanaharakati. Kuna chama cha wafugaji lakini sio cha ushirika. Maana yake nini? Wafugaji wetu wanalazimika kuuza ng'ombe kwa bei ya kutupa wanapokuwa wamebanwa na matatizo. Lakini wangekuwa na chama cha ushirika, kama angekuwa na shida angechukua ng'ombe wake akaenda kumweka dhamana, alafu akachukua hela akatatua matatizo, wakati wa soko la kawaida akawa ameweka. Kuna haja ya kufanya maamuzi kama mkoa na kama wilaya kwamba walau tuwe na union hata mbili kubwa za wafugaji, alafu sio kwa mfano kwenye nchi, kwa sababu hakuna anayefikiria hilo jambo kwenye maeneo mengine.
Kidhi haja, lakini kungekuwa panasafirishwa nyanya, panasafirishwa vitunguu, panasafirishwa mboga mboga pale, zingeweza zikasaidia. Kwa hiyo bado tukitake serikali katika upande wa kilimo wajikite sana kwenye hivi vilimo vya umwagiliaji na hasa hizi mboga mboga, ni pamoja na kuandalia utaratibu wa kuwa na vyama vyao vya ushirika na kuandalia masoko. Masoko sasa hivi ni mengi, lakini mengine yanataka utaalamu. Wakulima wetu wa Igombe, wakulima wetu wa kawaida hawezi. Sasa watu wanataka matikiti Seychelles, wanataka matikiti kule nani Mauritius, lakini huwezi ukalima matikiti Mabama, ukalima matikiti Isenga, ukalima matikiti Usinge, wewe peke yako ukaweza kuyasimamisha ukayasafirisha mpaka ukwendako. Hapana, lazima kuwe na chombo ambacho kinaweza kikasaidia. Serikali mnaweza kusaidia hilo, kutengeneza angalau mwelekeo tu ili watu hao waweze kupeleka mazao yao.
CCM, CCM.